Juzi kati niliona Zelensky katajwa kama ni mtu wa kipekee sana kwa mwaka huu na gazeti la Time.
Times,
Umefuatilia ile? Yaani kwa sababu zipi?
nimeifuatilia ndio. Nafikiri kwa mchango wake pengine wa kudai nani ya Ukraine pale. Unajua amekuwa akipambania kudai kwanza amani, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye ameungwa mkono na mataifa. Unajua hii wanasema hii magazine ambayo inatoa watu 100 ambao wamefanya vizuri, huwa wanaangaliaga katika sekta tofauti tofauti, kwenye masuala ya siasa.
Yeye ni kwenye siasa sasa.
Yes, kwa hiyo yeye ni kwenye siasa, hususan kwenye kudai amani ya pale Ukraine, na namna ambavyo anapambania watu wake. Japo kule mambo ni bado mazito, unajua.
Maana naona bado ngoma mbichi ile.
Kwa mfano sasa hivi kuna uwezekano mkubwa kule wenzetu wakala Christmas na mwaka mpya wakiwa kwenye giza, kutokana na wamefanya wanasema mashambulizi mengi kwenye vile vitega uchumi vinavyozalisha umeme.
Umeme.
Kwa hiyo kuna tatizo la umeme kubwa sana kule, lakini pia kuna tatizo la gesi. Kwa hiyo huenda wenzetu kwenye baridi hii ama hii winter, kwa sababu kule ni winter saizi, majira ya baridi, wakawa hawana maji, hawana umeme na hawana ile heating system ile ya kutafuta joto. Kwa hiyo bado mazingira ni magumu.
Sawa, tuko hapa katika jioni ya leo, tuko na Ben Pol, lakini kidogo tulikuwa tuna patrol. Mambo mawili matatu hapa. Na nimeona kuna sheria John, nani Bwana Biden jana akapita nayo, umeiona?
Ya Bwana Biden.
Ile sheria umeiona?
Sheria ya
Mpoki hujaiona?
Sijaiona.
Ben umeiona?
Mi nimeiona.
Mwambie wewe.
Ah,
Au usiseme, utatuambia wenyewe.
sawa.
Mambo mazito.
sema lipaki hapa.
Lakini yako duniani ni habari kubwa duniani. Sema ni vile tu kwa tamaduni zetu na jamii yetu haizungumziki.
Kwa jamii yetu.
Yaani kanichosha.
Ah, kwa kweli.
Sasa ndio maana tumetumia tafsida, mimi nikasema sijui, hiyo ni tafsida.
Ni mambo ya yaani bwana nimeipisha hiyo pia.
Mimi mtu mzima, ile mbaya kwetu ile.
Kagame aliwahi kusema demokrasia naye ina kipimo chake, unajua. Sio tunataka kila kitu kutoka nje.
Jioni ya leo.